Wapi Samia? Wapi Samia? Wapi Samia, saidia watu wa wilaya Monduli, wilaya Monduli tumeungua sana. Maji tumeisha. Unashika mtoto na ng'ombe, hata nyama pori na kunywa wote. Mna bomba naishi kwa maji ya bwani. Maji tumetoka yote. Angalia Yesu wangu, Yesu wangu, waikana mkono. Wapi Samia? Wapi Samia? Wapi Samia, saidia watu wa wilaya Monduli, wilaya Monduli tumeungua sana. Simanjira anakunywa maji, Ngorongoro anakunywa maji. Tumeisha wote, naenda wapi sasa hivi? Yesu, Yesu wangu.
Kwa kweli mnaposhuhudia hapa ni bwawa la Nanja ambayo limepasuka, ambayo kwa kweli maji mengi yameondoka, ambayo athari yake inaweza ikaathiri watu wengi kwa kukosa maji.
Tunachoomba ni msaada kutoka serikalini, kwa sababu hii maji ni muhimu kwa kweli. Tunaomba serikali wajitahidi, wafanye juu chini, kwa sababu hii maji ni muhimu sana kwa hii jamii wanayozunguka, hasa wafugaji.
Hawana maji ya kupikia, achia mbali ya kunyweshea mifugo. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hatari ya bwawa hili kupasuka ni hatari ya maisha ya wananchi wetu.
Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, Katibu Mkuu Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo kikuu cha wana Nanja. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo cha maji kikuu kwa kata zaidi ya 7, linategemea haya maji. Tunazungumza maji ni uhai. Maji haya yakipotea, manake tunapoteza maisha ya watu wetu. Tukizungumza maji ni uhai, manake tunapoteza uhai wa mifugo yetu. Nataka niwaambie, kwa kuwa nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wana Nanja kuokoa uhai wenu. Kwa hiyo wataalamu wetu mpo, mwenyekiti wa bodi mpo, hawa wamesomea taaluma, na wala hakuna sababu ya kusema sijui aje mkandarasi. Hii kazi ni ya dharura, lazima udharura wake uonekane. Nataka niwatie moyo, inawezekana mkasema hili jambo haliwezekani. Hapana, mimi ninachoamini na imani yangu inanituma kwamba katika kila zito basi Mungu anatufanyia wepesi.